Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo ni kipindi kingine, tunamshukuru Mungu ametupa nafasi ya kipekee ya kuweza kuwepo, na ninaamini pia unafurahia kuwepo hai mpaka sasa, nami nina furaha. Nipende kukukaribisha katika somo kipengele cha 5 cha somo letu la uchumi, kwa maana ya kwamba kujua nafasi na msaada wa Mungu katika kutuinua katika swala zima la uchumi. Na leo tutazungumza nafasi ya Mungu. Kipengele tulichopita tulizungumza nafasi ya imani. Leo tunazungumza nafasi sasa ya Mungu, kwa sababu tunazungumzia habari ya nafasi na msaada. Tangu tumeanza kujifunza, umeona nikikueleza baadhi ya jinsi msaada wa Mungu unavyohitajika katika maeneo mbalimbali. Leo nitakuonyesha nafasi sasa ya Mungu katika swala la uchumi wetu, yaani uchumi wa mtu. Mungu ana nafasi gani? Niseme tu kwamba maisha yetu kimsingi hayawezi kukamilishwa, hayawezi yakawa vizuri na ustawi mzuri kama tunaweza tukaweka swala la uchumi nje. Lakini pia hayatakuwa na baraka kama tutamweka Mungu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatakuwa mazuri kama uchumi wetu utakuwa mbaya, lakini pia hayatakuwa na baraka kama Mungu atakuwa mbali. Lakini pia kila mmoja wetu anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Hata kama ni msaada wa mtoto kukusaidia, bado ni msaada. Kwenye masuala haya ya uchumi tunahitaji sana Mungu aingilie kati. Tunahitaji kuona nafasi ya Mungu katika swala la kiuchumi. Hii inatupelekea tuone sasa ni maeneo gani na au ni uhusika wa namna gani ambao Mungu anao katika masuala yetu ya kiuchumi. Jambo la kwanza kwamba Mungu nafasi yake ni nafasi gani? Mungu anaonekana katika swala la uchumi kama muumbaji. Anaonekana kama muumbaji, lakini pia anaonekana kama mmiliki. Mungu ni muumbaji, lakini pia ni mmiliki wa vitu vyote. Tunaona wazi kuwa Mungu ni muumbaji wa vitu vyote. Ukisoma katika ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, anataja, anasema vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini anaeleza pia vyote, yani ya kwamba mimi na wewe, lakini na vitu vyote vilivyoumbwa hapa duniani ni mali, pamoja na nchi ni mali ya Mungu. Unaweza ukaona wazi ya kwamba licha ya kwamba ametupa nafasi ya kuwepo hapa duniani, lakini kimsingi ni kwamba vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake. Mimi mwenyewe na wewe unayenitazama ni mali ya Mungu. Hii ina maana kwamba sisi wanadamu hatuna hati miliki ya vitu tulivyo navyo. Hatuna hati miliki, bali ni watumiaji tu kama viumbe wengine, ni watumiaji. Lakini nafasi ya pili tunaona Mungu anatusimamia sisi. Ni msimamizi, ni kiongozi wetu, ni mmiliki na ni muumbaji wa hivyo vitu, lakini yeye ndiye anayetusimamia. Lakini anatusimamia kwa namna gani? Ametupa wajibu wa uwakili. Ametusimika kama mawakili hapa duniani. Wakili maana yake ni mtu anayesimamia mali au vitu ambavyo sio vya kwake. Kwa hiyo baadaye atatoa hesabu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 28 mpaka mstari wa 30, lakini pia ukisoma mlango wa pili mstari wa 12 mpaka 15, tunaona nafasi yetu kama watu ambao ni mawakili wa uumbaji wa Mungu. Unaona mahala pengine anasema akawabariki, akasema nendeni mkazae, mkaitishe nchi, mkatawale. Maana yake tunaenda kusimamia vitu vya Mungu. Lakini pia kwenye Mwanzo 2:12-13 unaona kabisa ametupa madini yako ardhini, lakini akamwambia Adamu akasema ukailime ile bustani na kuitunza. Kwa hiyo sisi ni wasimamizi tu. Tunaona nafasi ya tatu ya Mungu kwamba Mungu ni asili ya kupata utajiri. Mungu ni asili ya kupata utajiri, maana yake ustawi, mafanikio, uchumi mzuri. Mungu anaweka bayana kuwa yeye ndiye asili ya nguvu inayotusaidia kupata utajiri. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati mlango wa 8:18, Kinatoa himizo la kumkumbuka Bwana au kumkumbuka Mungu, kwa sababu yeye ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo matajiri wote ambao Mungu amewajalia kuwa matajiri, fahamuni ya kwamba kuna nguvu ya Mungu iliyowasababisha kupata huo utajiri. Na ni vizuri pia, kwa nini amesema hili kwamba tumkumbuke? Anasema kwa sisi kumkumbuka kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri, kunatokea kitu katika ulimwengu wa roho, kitu katika kiimani. Ni kwamba tunapomkumbuka kwamba yeye ndiye anayetupa nguvu, tunaimarisha agano. Mungu analifanya agano lake la kwamba atatufanikisha na kwamba hatatuacha, ya kwamba atatupa, atatubariki. Anaendelea kuliimarisha pale tu tunapokumbuka ya kwamba nguvu tulizo nazo zinatoka kwake, uchumi tulionao kufanikiwa kwake ni kutokana na yeye kama Mungu. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7, Samueli wa kwanza 2:7, inaeleza kuwa Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Maneno haya yanataka kutuonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Ana uwezo wa kumuinua mtu na anaweza pia wa kumshusha mtu. Anaweza kumtajirisha na anaweza akamfanya awe fukara. Lakini pia nafasi nyingine ya Mungu, Mungu tunamwona kama asili ya ustawi wa kazi zetu. Asili ya ustawi wa kazi zetu. Pale tumetoka kuzungumza yeye ndiye anayetupa nguvu. Lakini sasa ni ustawi. Kustawi kwetu kunategemea sana nguvu yake Mungu. Kunategemea sana nafasi ya Mungu. Nguvu ya ustawi hutoka kwa Mungu. Mfano mzuri ni kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari ule wa 12 mpaka 17. Mwanzo 26:12, kwa sababu tunaona Isaka akistawi kuliko matarajio ya kawaida ya watu wa kule kwa Wafilisti. Walitarajia, walikuwa na viwango vyao. Unajua, mnaweza mkakaa katika eneo ambalo mnafahamiana kwamba huwa hata tukilima sana mashambani tunaweza tukapata pengine magunia 6 au magunia 7 kwa heka pengine moja. Lakini unashangaa kwa heka moja mwenzako anapata magunia 50. Lazima uone kabisa kuna nguvu ya ustawi zaidi katika hili shamba la huyu kuliko shamba la mtu mwingine. Maandiko haya yanatuonyesha wazi kuwa Isaka alistawi hata akawa mtu mkuu katika ile nchi. Unajua Mungu akisha kustawisha ukawa na fedha, ukawa na mali nyingi, hata kama ulikuwa ni kijana utaanza kuitwa baba, mheshimiwa, utaanza kuitwa majina mengi. Biblia inatuambia mpaka akawa mkuu, na haijataja mkuu wa aina gani. Ametaja jumla kwamba alikuwa mkuu katika ile nchi. Haimaanishi kwamba alikuwa ni rais, hapana. Haimaanishi kwamba alikuwa ni mkuu wa mkoa, hapana. Ni kwamba mafanikio yalimpeleka akawa ni mkuu, na pengine mpaka rais na cheo chake alikuwa anakuja kuomba msaada kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha wazi kuwa alistawi kwa kiwango cha kimungu. Niko hapa kukuambia ndugu yangu kwamba kuna kiwango cha ustawi wa kibinadamu, kiwango cha ustawi wa usomi, kiwango cha ustawi wa kiajira, lakini kiwango cha ustawi wa kimungu ni kiwango ambacho kinakupeleka kwenye hatua ambayo wengine wanashangaa umefikaje. Natamani sana katika maisha yako uweze kufanikiwa kwa kiwango cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasoma kwenye kitabu kile cha Mithali, na tueleza jambo la kukumbuka sasa, la kukumbuka, nikukumbushe. Mithali 10:22 inaonyesha kuwa baraka ya Bwana hutajirisha. Ndugu yangu, natamani baraka ya Bwana ikae juu ya maisha yako, uweze kutajirika, na utakapotajirika usisahau aliyekupa nguvu ya kustawi na nguvu ya kupata utajiri. Kama unaamini sema amen. Lakini pia nafasi nyingine tunaiona ya Mungu, Mungu tunaomba akitupa uwezo wa kufanya kazi. Mungu ndiye aliyetupa uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu alitupa utashi, alitupa uwezo wa kufikiri, ametupa uwezo wa kubadilisha vitu, ametupa uwezo wa kuona tofauti na wanyama wengine. Kwa hiyo Mungu ninamuona kwenye nafasi ya kufanya kazi. Ninapokuwa nikifanya kazi kwangu mimi, ninapokuwa nikifanya kazi, ninaona niko katika ibada. Kwa hiyo tunaona nini? Katika Zaburi ya 128 Mstari wa pili, Zaburi ya 128 mstari wa pili inafafanua kuwa kazi hujulikana kama taabu ya mikono yetu, kama taabu ya mikono yetu. Katika kitabu cha Mwanzo 3:17 hadi 19, 3:17 hadi 19, imetafsiri kazi kama uchungu na jasho, kama uchungu na jasho. Hii ina maana kwamba kustawi na kufanikiwa kwetu kiuchumi ni matokeo ya kufanya kazi kwa bidii. Mpaka Mungu anajaribu kuonyesha kwamba ni kama taabu. Mahali pengine anaonyesha kama uchungu, mahali pengine anaonyesha kama jasho. Ndugu yangu mtazamaji, usiogope kutoka jasho. Usiogope kuwa na bidii ya kufanya kazi. Usiogope hata kama unaiona kazi ni kama tabu, usiogope. Kikubwa ni kwamba kupitia jasho lako, kupitia bidii yako, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na ukibarikiwa ndio unafanikiwa katika uchumi wako, bila kujali taabu, uchungu, wala jasho au jasho la uso wako. Bali muhimu mkubwa ni sisi kuwajibika huku tukimtegemea Mungu. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akusaidie uwajibike, lakini pia uendelee kumtegemea yeye, akakufanikishe katika viwango ambavyo ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nafasi ya Mungu pia tunaiona kwenye eneo la kwamba Mungu ndiye aliyetupa rasilimali. Kwa hiyo rasilimali tulizonazo katika maisha yetu hazikutokana na sisi. Rasilimali tulizonazo zimetokana na Mungu ili tuweze kuzitumia kwa lengo la kuweza kunufaika na kutatua mahitaji yetu ya kila siku. Mungu hutubariki kwa kutumia rasilimali mbalimbali alizoziumba na kuruhusu sisi tuweze kuzitumia. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 13 mstari wa pili, Mwanzo 13 mstari wa pili naeleza kuwa naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona nasema alikuwa tajiri kwa fedha, alikuwa tajiri kwa mifugo, alikuwa tajiri kwa dhahabu. Maana yake ni kwamba Abrahamu alikuwa mfugaji moja, Abrahamu alikuwa mfanyabiashara, lakini tatu, Abrahamu alikuwa ni mchimba madini. Tunamuona tunasema ni baba wa imani, lakini kimsingi huyu alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mchimba madini. Na Mungu kupitia hizo kazi, hizo rasilimali alizompa, ndizo zikamfanya huyu Abrahamu aweze kuwa tajiri katikati ya matajiri, lakini tajiri aliyekuwa na imani kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia rasilimali hizi Mungu alifungulia utajiri mkubwa katika maisha ya Abrahamu kwa kiwango cha kipekee sana. Sijui kama kwa dunia sasa hivi tungemuita nani kwa lugha zetu, lakini tungesema huyu alikuwa ni tajiri mwenye hela chafu, tungesema. Ninazungumza haya kwa nini? Kwa sababu nataka uone nafasi ya Mungu. Mungu alibariki, si kwamba kipindi hicho hakukuweko wafugaji, si kwamba kipindi hicho hakukuweko watu wachimba madini, si kwamba, lakini kuna namna Mungu aliachilia baraka yake. Na aliachilia baraka yake wapi? Kwenye rasilimali alizokuwa amempa. Kwa maana yake kama alikuwa na ng'ombe, ng'ombe walikuwa wanazaliana, Mungu alihusika. Kama alikuwa na madini, madini yakienda kuuza watu walikuwa wananunua, Mungu alihusika. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu tunamuona, nafasi ya Mungu tunaiona katika kuzidisha vichache kuwa vingi. Mungu ana huo uwezo. Achana na hawa wanaosema sijui habari za fedha za majini, wengine wanasema fedha za miujiza. Mimi nakuambia Mungu anaweza kuzidisha kashilingi kako kadogo kakaenda zaidi na akakufanikisha ukapata shilingi nyingi. Ndio kawaida ya Mungu. Mungu ndiye atupae zaidi vile tulivyo navyo. Mpaka sasa hivi Mungu amekupa zaidi kuliko hata ulivyokuwa umestahili. Mungu ametupa zaidi kuliko hata vile ambavyo tulikuwa navyo. Ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 25 mstari wa 9, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 25 mstari wa 9 inaeleza kuwa Bwana aweza kukupa zidi sana kuliko hizo. Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Maana yake ni kwamba ulivyo navyo Mungu anaweza kuvistawisha ukimwamini.
Ndio nafasi ya Mungu. Kwa nini tunataka Mungu awepo katika maisha yako? Kwa nini natamani Mungu awe na sehemu ya maisha yako? Ni kwa sababu ana uwezo kuvizidisha vichache vikawa vingi. Ina maana kwamba Mungu anaweza kutumia kwa nguvu zake na kwa uwezo wake apendavyo yeye kuweza kuzidisha zaidi. Lakini pia tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa pili. Mwanzo 17 mstari wa pili. Anasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nawe nitakuzidisha sana sana. Natamani Mungu aliye hai katika maisha yako na katika uchumi wako, katika mradi wako, katika biashara yako, katika mipango ulionayo, ujasiriamali wako. Natamani Mungu huyo aliyemzidisha sana, aliyezidisha baraka sana kwa Ibrahimu, aweze kukuzidishia na wewe sana, ukafanikiwa, ukainuliwe, ukapewe nguvu ya kufanya kazi kwa bidii, ukafanye kazi zilizo halali, ili Mungu aliye mwaminifu aweze kupewa sifa na heshima na tukuzo katika maisha ya watu, ili na wengine waweze kujua hakika ya kwamba ni Bwana aliyefanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotaka kufanikiwa kiuchumi, tujaribu sana, ninatamani sana ujitahidi sana kutafuta nafasi na msaada wa Mungu katika hicho kitu unachotaka kifanikiwe. Hauwezi ukaenda popote kama utaacha Mungu. Ndio maana hata wale ambao wanatumia nguvu za giza hawawezi kuenda mahali popote bila msaada wa Mungu wanayemwabudu au miungu wanayoiamini. Na sisi tunaomwamini huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hatutakiwi kumdharau. Hata kama unapika vitumbua, hata kama we unauza miwa, hata kama unauza juisi, hata kama unauza nguo, katika hiyo kazi na hiyo biashara iko nafasi ya Mungu kukusaidia. Kuna msaada wa Mungu kukusaidia. Kama unaamini kuanzia leo, anza kumwamini Mungu. Unapoamka asubuhi, anza kusema, Mungu naomba nenda nami, niletee wateja, Mungu uliye hai. We Mungu ambaye unaweza kuwabariki watu kutokana na biashara ndogo wanazofanya kwenda kwenye biashara kubwa. E Mungu, ninaomba na mimi uniinue. Na nikukumbushe, utakapoinuliwa na Bwana, utakapoinuliwa na Mungu, Mungu akusaidie sana, usimsahau. Na huu ndio ujumbe ninaoenda kumaliza nao katika kipindi cha leo, ya kwamba Mungu akusaidie. Ninajua wako watu ambao Mungu anaenda kuwanyanyua kupitia maarifa haya, ya kwamba kuna watu wanaenda kutupa hata hirizi zao na kugeukia kwa Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu ndiye aliyewafanikisha kina Abraham, kina Solomon, kina Daudi. Kwa nini asifanye kwetu? Hata sisi wengine, unatazama maisha yako ukiangalia ni nani aliyekuinua, tulikuwa wapi na sasa tuko wapi. Tunaona mkono wa Mungu ukituinua kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Na Mungu azidi kukubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Usiache kushare, usiache kusubscribe hii channel ili uendelee kupata mafundisho mengine zaidi yatakayojenga misuli yako ya mambo ya kiuchumi. Na Mungu wa neema na wa baraka na Mungu wa ukuu wake aendelee kukutunza na kukubariki sasa na hata milele.